Malengo, kila mkufunzi amekuwa akifundisha masuala mbalimbali, lakini sisi tunatazama sayansi ya malengo. Hapa Jiwa Hassan ametueleza vingi sana. Baada ya jana kufahamu kuhusiana na malengo na ubinafsi, karibu leo hii tuendelee mbele, ambapo leo hii sasa anatuambia ukisha kuwa na malengo unapaswa kufanya nini. Tayari uko nayo, jambo gani ambalo unatakiwa kulifanya sasa? Tuendelee Jiwa Hassan.
Jambo jingine, ukishakuwa na malengo yako umeandika vizuri sasa kidunia, kwa jamii na kwako mwenyewe, fuata mambo matano sasa. Andika vitu vitano ambavyo ni specific priorities, activities, mambo ambayo utayafanya kama kipaumbele kila siku matano, mambo utayafanya kutimiza lengo lako katika malengo makubwa kidunia, kijamii na kwako mwenyewe. Fanya kuyaandika. Utafanya vitu gani kila siku ambavyo vitakusogeza katika kidunia? Naamka asubuhi saa ngapi? Na meditate muda gani? Ninakunywa kitu fulani. Andika lugha ya wakati uliopo na present tense. Usiandike nitaamka, nitafanya, nitafanya. Andika katika lugha ya wakati uliopo, nafasi ya kwanza. Yes? Je, lengo la kijamii utafanyaje? Lengo lako mwenyewe, unasoma vitabu vingapi kwa mwezi? Unakaa na nani? Unafanya mazoezi kwa muda gani? Unakula vyakula gani? Malengo gani unayafanya kwako mwenyewe kila siku, kila wiki, kila mwezi? Ukifanya hivyo, manake wewe unasogea mbele. Kama hauna activities za kila siku kutimiza aliyosema yale kidunia, kijamii na wewe mwenyewe, hautoweza kufika. Watu wengi wana malengo, lakini huwezi ukiwauliza niambie matendo yako kila siku yanayofanya usogee lengo lako, unakuta hawana activities. Yaani hawana habit loops of success. Akiamka asubuhi, la kwanza simu, kuna message mpya au hakuna message mpya. Baada hapo anajinyoosha, anapiga pasi, anaoga, anatoka nje. Haangalii malengo yake kwa sababu hana. Haangalii alipobandika lengo lake ukutani kwa sababu hana pia ukuta kubandika malengo. Yeye simu yake ndo gallery ya picha. Mtu huyu huwezi kuwa sawa na watu ambao chumba chao chumba kibandika malengo sana. Kuna dream board, kuna dream book. You see, ana contact list ya watu, mtu huyu anafanikiwa zaidi.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo natakiwa mara baada ya kuwa na malengo. Sasa Linus Asenga na msikilizaji ambaye ananisikiliza, kitu ambacho unatakiwa kifuate hapo ni kuhakikisha kuandika baadhi ya vitu ambavyo utakuwa unavifanya kila inapoitwa leo.
Ndio.
Lakini mbali na hivyo bwana, duniani hapa kuna aina ya watu. Kama ulikuwa hujui basi ndio ujue.
Nifahamishe.
Wapo watu ambao wanakuwa wenyewe makini na kupenda kile ambacho wamekiweka, yani malengo. Lakini wapo watu ambao wenyewe hawako makini na hawapendi kile ambacho wamekiandika kama malengo. Unalijua hilo? Sasa Jiwa Hassan anatuambia jambo jingine la kuzingatia zaidi ili ufike katika hayo malengo ambayo umejiwekea.
Nalifahamu vizuri.
Jambo jingine la kuzungumza hapa ni swala la siku 7 za wiki sasa. Jumamosi mpaka Jumapili nafanyaga nini? Jumatatu nafanyaga nini? Jumanne nitafanya kitu gani? Jumatano kitu gani? Mpaka Jumapili kitu gani? So vitu hivi lazima ujue utafanya asubuhi unafanya nini, mchana nini, jioni nini. Haya ndio masababu kubwa ya malengo na kutimiza. Kwa hiyo naomba nimalizie kukuambia kwamba kupangilia malengo jambo moja, kutimiza jambo jingine la pili. Lakini kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni watu ambao interested na malengo yao. Kundi la pili ni watu ambao committed na malengo yao. Watu ambao ni interested, yaani wanatamani atimie, ni watu ambao wanapenda kama watafanikiwa, lakini siku akiona hali yake ni ngumu anaacha. Kwa nini? Au interested people, watu ambao shida kidogo wanayumba. Lakini watu committed ni watu ambao hata iweje lazima watapambana kila siku wafikishe malengo yao. Kwa hiyo nikuulize wewe, ni kundi la watu ambao interested au watu committed? Kama ni interested utajikuta huwezi kufanya lolote, na kama committed utajikuta una sababu za msingi, una mbinu za kufanya, strategies, una tactic namna gani ufanye, how to eat, na mwisho wa siku process ya kutumia. Kwa mfano, unajua unapaswa kufanya kitu gani leo au kila siku, hiyo ni strategy. Lakini ufanye kwa namna gani, hiyo ni tactic. Lakini pia una mfumo wa kujichunguza kila siku, hiyo ni process. Kwa kama una njia ya kufanya nini kwa namna gani na nichunguzaje kila siku, huyu mtu committed lazima atafika mbali sana.
Asante sana Jiwa Hassan na namna nzuri ambayo ameweza kutuelezea siku hii ya leo. Msikilizaji, nikwambie tu kesho itakuwa ni siku nyingine ya kuja kuhitimisha somo letu ambalo tumelianza tangu Jumatatu kuhusiana na malengo. Kwa hiyo kesho ungana nasi na mwanasaikolojia Jiwa Hassan katika kuhitimisha tu juu ya malengo. Na leo umesikia sasa, mara baada ya yote hayo, jambo gani ambalo unatakiwa